Moja kwa moja huko Vatican, kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ametoa wito wa kuchukuliwa hatua za haraka dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi na amekosoa hali ya kutozingatiwa kwa kitisho kilichopo kinachofanywa na wanasiasa na wafanyabiashara, huku akiwataka viongozi wa ulimwengu katika mkutano wa kilele wa Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira wa COP 28 huko Dubai kupunguza ongezeko la joto duniani kabla hawajachelewa. Grace Kabogo anaarifu zaidi kuhusu matamshi hayo aliyoyatoa katika sinodi ya maaskofu inayoendelea mjini Vatican.
Katika waraka wake mpya wa kitume uliopewa jina Laudate Deum, yaani Mungu apewe sifa, ambao umechapishwa hii leo, Papa Francis amesema ongezeko la joto ni moja ya changamoto kubwa zinazoikabili jumuiya ya kimataifa. Katika mwendelezo wa waraka wa Laudato Si, yaani sifa ziwe kwako, aliyouchapisha mwaka 2015 kuhusu mazingira, Papa Francis amesisitiza kuhusu madhara ambayo tayari yapo kwa binadamu na dunia, akisema watu maskini na walio hatarini zaidi duniani ndio wanaathirika na mabadiliko ya tabia nchi.
E non ci serve uno sguardo immanente.
Kwa sasa hatuwezi kusitisha uharibifu mkubwa ambao tumeusababisha. Hatuna muda wa kuzuia madhara makubwa zaidi.
Questo non serve.
Kiongozi huyo wa kanisa Katoliki amesema wakati wa kipindi cha mpito kuelekea katika matumizi ya nishati isiyochafua mazingira kama vile nishati ya upepo na jua na kuachana na matumizi ya mafuta haiendelei kwa kasi inayohitajika. Ametaka mazungumzo ya COP 28 yatakayoanza Dubai Novemba 30 mwaka huu kuwasilisha mabadiliko ya mwelekeo kwa viongozi kujizatiti zaidi kuachana na matumizi ya gesi chafu ya kaboni. Katika waraka wa Laudato Si, Papa Francis alitoa wito wa uongofu wa kiikolojia na akashutumu uharibifu wa mazingira, ukosefu wa haki wa kijamii na kulinda maslahi ya watumiaji. Katika waraka wa Laudate Deum, Papa Francis mwenye umri wa miaka 86 amegusia pia udhaifu wa kisiasa kimataifa na kusema kuwa udhaifu wa taasisi na mashirika ya kimataifa zinakwamisha uwezo wa kuheshimu juhudi zilizochukuliwa na kutatua migogoro. Mapema asubuhi ya leo, wakati akifungua sinodi ya maaskofu ulimwenguni, Papa Francis aliwataka viongozi wa Kikatoliki kuweka pembeni tofauti zao na kufanya kazi kwa ajili ya kulifanya kanisa liwe sehemu ambapo watu wote wanakaribishwa. Amesema maaskofu wanapaswa kuepukana na mikakati ya kibinadamu na vita vya kiitikadi au kisiasa. Wahafidhina wanaomkosoa Papa wamezidi kupaza sauti hata kabla ya kuanza kwa sinodi hiyo ambayo itajadili mada mbalimbali ikiwemo ushiriki na nafasi ya wanawake ndani ya kanisa, kukubalika kwa Wakatoliki wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja, pamoja na athari za mabadiliko ya tabia nchi ambazo zinawapata zaidi maskini. Mwadhama Raymond Kardinali Burke, askofu wa Marekani mwenye makazi yake mjini Roma, ambaye ni mmoja wa wakosoaji wakubwa wa Papa Francis, ameonya kuhusu sumu ya migawanyiko inayoweza kujitokeza katika sinodi na kusema kuwa wanapaswa kudhihirisha imani yao hadharani. Amebainisha kuwa katika hilo maaskofu wana wajibu wa kuwathibitishia ndugu zao maaskofu na kwamba makardinali wa leo wanahitaji ujasiri mkubwa wa kukabiliana na makosa makubwa yanayotoka ndani ya kanisa lenyewe.